Yeah, bwana mambo vipi? Hapa ni Abby1 Media, Showboy Petina, makazi yangu maalum ni Abby1 Media kama ambavyo unaiona logo hapa ni brand kubwa sana, brand ndogo lakini kubwa kwa upande mmoja au mwingine, lakini mtaani kwako pia wananiita the voice over master, the king of voice over himself. Na leo tuko mitaa fulani hivi ya Kimanga, tutapiga story mbili tatu na washikaji ambao wamezunguka eneo hili hapa, lakini pia tuna msanii ambaye tuko naye live kabisa ni The Giant Julius ambaye ni super heavy tall, lakini pia anafanya mambo mengi sana kwenye jamii na tasnia kwa ujumla. So tapiga naye story mbili tatu ili kujua kile ambacho yuko nacho, lakini pia kile ambacho anakifanya. Anaitwa John Julius. Inakuwaje brother?
Mambo poa, kwema?
Kama kawaida.
Fresh mwanangu.
Tuonani sana mzee wangu.
Tupo karibu.
Wengi wanakufahamu kwa kuona kwenye mitandao, lakini pia sehemu nyingine tofauti tofauti, lakini hawajui background ya Julius ni ametoka wapi, amezaliwa wapi na vitu vingine kama hivyo. John Julius ni mzawa wa wapi na ni baba labda wa watoto wangapi? Tuanzie hapo.
Mimi ni mzaliwa Chato, ni mwenyeji wa Mwanza. Manake nimezaliwa Chato, nimekulia Mwanza. Chato siifahamu vizuri kwa sababu nimezaliwa tu nikatoka nikaenda nikakua Mwanza. Mwanza mimi ndo mwenyeji kabisa, nimekuwa toka nikiwa mdogo, miaka 2 mpaka miaka 18. So naijua vizuri Mwanza na ndio nyumbani. Pia mimi ni mtoto wa pili katika familia ya watoto 7. Kwa upande wa baba yangu mzazi na mama yangu. Vile vile katika familia yetu mimi ndo nimebahatika kuwa hivi mrefu, yes.
Na ni baba wa watoto wangapi labda, au bado hatujafika huko?
Huko bado sijafikia, sijaoa kwanza. Maanake niko single. Mungu akijalia siku za mbele nitaweza, malengo yangu akishatimia. Unajua mimi ni kijana pia na malengo yangu mengi. So nikishatimiza malengo yangu nitafikiria hilo swala. Yeah.
Turudi kwenye changamoto ambazo umezipitia kwenye ukuaji wako. Ni changamoto gani ambazo umezipitia labda na hauwezi kuzisahau katika ukuaji wako?
Changamoto ziko nyingi sana kwenye maisha ya kila mwanadamu, especially mimi kutokana na the way Mungu alivyoniumba. Nimepitia changamoto nyingi sana, ikiwepo kudharauliwa na watu, mtu kukunyanyapaa. Yani hivyo ni vitu ambavyo mimi nimevipitia toka nikiwa na umri mdogo mpaka kufikia sasa hivi, ambavyo hizo changamoto mimi mpaka muda huu zimeshanikomaza. Maana yake sasa hivi mimi naona ni mambo ya kawaida tu. Yes, yeah, changamoto ziko nyingi sana hizo. Yeah.
Upo single, ndio kauli ambayo umetoka kuisema muda sio mrefu. Umewahi kuwa kwenye mahusiano nadhani. Lakini pia ni kauli gani ambayo imewahi kukukatisha tamaa au kukuumiza kipindi ambacho ulikuwa kwenye mahusiano?
Kabla sijaingia kwenye mahusiano, mwanzo kabisa nikiwa mdogo, nafikiri kwa na miaka 14, 15 hivi. Niliwahi tu kukutana na watu, ni wadada fulani hivi, dada mmoja hivi nikamsikia anaongea kauli ambayo mimi ilinivunja moyo na ikanifanya mimi nisiwahi kuingia kwenye mahusiano. Naweza nikasema hivyo kwa sababu nilikaa miaka mingi zaidi ya miaka 7, 8 bila kuwa kwenye mahusiano. Huyo dada nilipishana naye akaongea kwamba hata wanaume wote wangekuwa wameisha duniani, nimebaki peke yangu, asingeweza kunikubali kwa jinsi mimi nilivyo, wala asingeshawishika kuvutiwa na mimi. Ile kauli kiukweli iliniumiza, na isitoshe kwamba wote ni wapita kwa miguu, ni watembeaji tu. Sio kwamba tunafahamiana, simfahamu yeye anifahamu mimi, tulikuwa tunapishana tu, akazungumza hivyo. Kiupande mmoja ama mwingine iliniumiza sana. Tokea hapo nikasema tu siwezi kujihusisha na mahusiano yoyote. Nikatokea tu kuyachukia mahusiano. Yeah, kwa hiyo nimekaa zaidi ya miaka 7, 8 bila kuwa kwenye mahusiano. Yeah.
Pole sana pia. Mbali na kipaji chako cha basketball, mimi naamini unacheza basketball. Ni kipaji gani kingine ambacho wengi hawakijui na Julius ambacho akipatiwa labda nafasi ya kukifanya atakitendea haki?
Mimi kitu kingine ambacho nakifanya, mimi napenda sana sanaa, napenda sana kuigiza na nimeshaingia kwenye sanaa. Nafikiri watu tofauti tofauti, hasa mashabiki zangu waishaona baadhi ya klipu zangu ambazo ninafanya sanaa. So wanaelewa ni kitu gani ambacho mimi huwa nafanya, na kwa ambao hawajui kwamba mimi ni mwigizaji pia, ambapo tupo tunaandaa project. So unajua maisha ya kwetu, mtu ukihitaji kuandaa kazi lazima uwe na budget ya kutosha. So ni budget tu ndio inayotuchelewesha kufikia malengo yetu, lakini mambo yakikaa sawa, budget ikawa sawa, tukapata wadhamini au masponsa, kazi zitatoka nyingi tu na watu watazifurahia. Yes.
Of course umejibu vizuri sana, nashukuru kwa hilo. Lakini kwenye swala la chakula, labda mlo wetu umekaaje kuanzia asubuhi mpaka usiku? Julius anapataje mlo wake wa kila siku? Umekuaje, kilo ngapi labda na vitu vingine kama hivyo?
Yeah, kama we mwenyewe pia umenikuta maeneo haya nakula chakula, nilikuwa nakula wali. Hii ni emergency. Kula kwenye migahawa mimi ni emergency kutokana kwamba kama nilivyokuambia sijaoa bado. Na nyumbani pia ni mvivu sana wa kupika kwa sababu mimi huwa sipendi sana kuosha vyombo. Yaani nikifikiria swala la kupika nafikiria vyombo wataosha nani. Huwa na mvivu, so mara nyingi huwa napenda sana kula kwa mama ntilie. Kwa upande wa chakula kwa asubuhi mimi huwa napenda chapati na supu ya, na chai kidogo, chapati tano, kuanzia tano sita. Ndio. Yes, za kusukuma za kawaida ndio mimi nazipenda. Kwa nakula chapati tano au sita na supu, maisha yanaendelea. Mchana ndo kama hiyo umenikuta na kula wali, ila mara nyingi mchana napendelea kula ugali. Hapo uliponikuta nakula wali, maana yake nimekuta ugali umeisha. Yes.
Na ubwabwa kwa mfano ukikutana au ukiwa unatengeneza mwenyewe unakula kilo ngapi? Kwa sababu story ni nyingi sana mtaani huko kutoka kwa watu tofauti, bwana jamaa anakula si kilo 3 si kilo 4 na vitu vingine kama hivyo. Hebu liweke hili sawa kwa sababu tuko na wewe hapa.
Mimi ni kilo moja tu, kilo moja huwa inanitosha peke yangu. Nikijipikia kilo ya mchele na maharage vinatosha kwa mlo mmoja.
Tukiongelea swala la basketball, of course tunajua kati ya Watanzania ambao walipeperusha bendera ya basketball kwa kutoka hapa kuipeleka nchi zingine ni Hashim Thabit. Umewahi kuwa na ukaribu naye, na kama haujawahi kuwa na ukaribu naye labda mmewahi kukutana?
Hashim Thabit is my brother, yani ni kaka yangu kabisa. Amenisapoti vitu vingi, amenisaidia vitu vingi sana. Watu wengi hawajui kuhusu mimi na Hashim Thabit. We ni mmoja wa watu ambao unaniuliza hili swali, nishaulizwa na watu wengi sana. Unajua mimi kuna vitu vingine huwa sipendi kuviweka wazi, lakini huwa naamua tu kusema ili watu wafahamu. Hashimu mimi amenisaidia vitu vingi sana. Pia kitu kingine ambacho watu hawajui, mama yake Hashimu mimi kanilea. Kanilea toka nikiwa form 3. Amenisomesha hapo mpaka namaliza, mpaka naenda Mwenge pia kujifunza pale chuo, pia amenisomesha. Kwa ni familia ambayo tumeishi nayo kwa upendo, na ni watu ambao wamenisupport sana vitu vingi. Yes.
Unafuatilia mziki, labda unasikiliza mziki sometimes? Ni msanii gani kwa Bongo ambaye kwa upande wako anafanya vizuri labda? Kwa wasanii wa kiume tuanze hapo.
Kwa wasanii wa kiume, Diamond Platnumz, hiyo no doubt kwamba Diamond ni mpambanaji. Diamond ni msanii ambaye licha ya usanii tu, kwa mfano mimi ningekuwa ni kiongozi wa nchi, maana yake Diamond alipaswa apewe heshima yake kama mtu ambaye amepambania taifa na ameweza kuifikisha sehemu fulani katika kuitangaza kimuziki. Mimi ningekuwa ni rais wa nchi, Diamond ningemtengenezea sanamu lake. Yaani iwe tu ni kumbukumbu yake kwa vitu vingi alivyovifanya, sababu watu hawajui. Unajua sisi wa Tanzania huwa tuwachukulia vitu poa poa, lakini Diamond Platnumz ameiheshimisha sana nchi, na kama unavyoona amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye tasnia ya muziki na ameweza kuinua vijana wengi. So mimi naweza kusema kwamba ni msanii wa kuigwa kwa sababu amewa-inspire vijana wengi. Mimi siimbi muziki, lakini Diamond Platnumz anani-inspire sana. Yaani jamaa anavyohustle vile, natamani hata mimi kufika mahali alipofika yeye, njia alizopitia, ila sio kimuziki, maana mimi pia nina target zangu ambazo wanazifanya, umeona. Lakini ni mtu ambaye mimi nampenda sana, ni msanii ambaye nampenda sana, nakubali kazi zake, na huwa mara kadhaa huwa namfuatilia. Haijawahi kupita siku sijasikiliza nyimbo hata moja ya Diamond. Haijawahi kupita hata siku moja. Kwa hiyo ni msanii mzuri, msanii mkubwa Afrika na pia na kidunia. Yeah.
Tubaki hapo hapo. Ametoa video yake na Mbosso Oka. Of course ni video nzuri kwa upande mmoja au mwingine, lakini kuna watu wamekuwa kama wanadis sana yale mavazi ambayo wamevaa mule ndani. Nadhani umekutana na hizi stories mtaani na kwenye mitandao pia. Wewe kwa upande wako kama the giant himself, mtu ambaye pia unafanya vitu vingi na unakutana na watu wengi sana, kuna utofauti au kuna ubaya gani kwenye mavazi ambayo Diamond amevaa mule ndani?
Unajua watu wanashindwa kufahamu kwamba muziki ni biashara.
Mziki ni biashara. Kama mziki ni biashara, msanii lazima ujibrandi. Diamond mimi namuelewa, yeye yuko sahihi kwa alichokifanya na amefanya ubunifu wa lile vazi. Mimi nimeliona na nimelitathmini nikalitafakari pia, nikasema huyu jamaa ameshindikana. Yaani ameshindikana kiasi kwamba hujui kesho anakuja na kitu gani. Umeelewa? Amekuwa ni mtu ambaye ni mbunifu kwenye kazi zake, anabadilika kila mara. Ni mtu ambaye huwa haji na kitu kimoja. Kwa hiyo pia hilo ningependa kuwaambia wasanii wengine, iwe ni wachanga, iwe pia ni ambao ni wakubwa wako kwenye game pamoja na Diamond, waige mfano wa Diamond anachokifanya, kwa sababu ile anachokifanya ni kuitoa sanaa sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine. Kwa sababu kama unajua maana ya sanaa, sanaa ni ubunifu. Kwa hiyo kama ni ubunifu, lazima uwe tofauti na watu wengine. Na pale ndo anajitambulisha kwamba yeye ni msanii mkubwa, anajitofautisha na wasanii wengine. Kwa hiyo lile vazi mimi nimeliona ni sehemu ya ubunifu wake kuweza kuifanya kazi yake iweze kwenda. So unajua kwenye kila kazi kunakuwa na changamoto. So hayo maneno maneno ya watu, hizo ni changamoto za kawaida tu, na mtu ili ufanikiwe lazima ukutane na vikwazo, ukutane na changamoto. Kwa hiyo mimi naamini maneno ya watu ndio yanampa nguvu Diamond Platnumz, anaweza kufanya kazi vizuri na kuweza kuipeperusha bendera yetu ya Tanzania. Yes.
Kwa msanii wa kike unampa nani asilimia ngapi pia?
Wasanii wa kike wapo wengi. Mimi zamani, miaka kama minne mitano iliyopita, mimi nilikuwa nampenda sana Vanessa Mdee. Alikuwa ni kioo cha wadada wengi. Alikuwa anajua kazi yake, alikuwa anaimba vizuri na muziki wetu aliutoa sehemu moja akaupeleka sehemu nyingine. Lakini kwa hivi karibuni ameingia Zuchu, Zuchu na Nandy. Huwa anapenda sana kuwalinganisha Zuchu na Nandy, naona kama vile hawana tofauti sana. Japo siwajua WCB ni level kubwa, msanii ukishakuwa Wasafi unakuwa mkubwa. Kwa nafikiri Zuchu anafanya vizuri sana kwa kipindi hiki. Anafanya vizuri na anaitangaza vizuri Tanzania. Hata niliona show yake ya juzi juzi alienda kufanya, kama sikosei, Nigeria, yes. Aliperform vizuri na aliweza kuiwakilisha nchi yetu vizuri. Yes.
The Giant Julius, tumalize na hili. Ikitokea sasa imefikia time ya wewe kuingia kwenye mahusiano, tutahitaji mwanamke wa design gani? Mrefu, mfupi, mnene, mwembamba, mweupe, mweusi?
Mimi kwanza sababu ya kuto kuoa mpaka sasa hivi, natamani siku moja familia yangu ije iwe kuwa bora. Maana yake najiandaa, sitaki nikurupuke kwa sababu lazima mtu ufanye vitu kwa target, unaangalia unakuelekea. Kuna wengine wanasema kwamba unaweza ukaingia kwenye mahusiano na mwanamke ukamuoa, baraka zikafunguka na riziki zikaja. Hiyo mimi sitaki kuiamini kwamba nikioa ndo riziki zangu zitakuja. Mimi naamini katika kupambana. Napambana niweze kuwa na maisha mazuri ili nitakapoingia kwenye mahusiano niweze kuitunza familia yangu, niweze kumlea vizuri mke wangu pamoja na watoto nitakaowapata. Na kwa mwanamke mimi bro sikufichi, napenda wanawake wazuri. Maana yake mwanamke wangu napenda wanawake wale ambao wako sex, yani yule mwanamke aliyejaajaa maana yake. Kama Kajala, muundo kama wa Kajala. Kajala yuko vizuri. Umeona? Kwa hiyo mwanangu ni hiyo ni ndoto yangu. Kwa hiyo sasa nampataje? Ni lazima mtu ukihitaji kuwa na mwanamke mzuri lazima pia ufanye kazi, tufanye kazi, tutafute pesa kwa ajili ya kufikia malengo yetu kama vijana. Na mimi ni moja wapo. So sasa hivi natafuta hela, nafanya kazi kwa bidii, nipate fedha niweze kutengeneza familia yangu. Yes.
Shukran sana brother. Mwaka 2022 ndio hii hapa. Umesema ulikuwa una shoot of course, na tuliwasiliana last time ukaniambia uko location na vitu vingine kama hivyo. Tutegemee kuona vitu gani vipya in this year maybe?
Mwaka huu kuna kazi nyingi, mfano kwenye sekta ya sanaa. Kuna tamthilia moja inaitwa Mada Mbili ambayo sasa hivi tunaifanyia promo kwa ajili ya kupata budget ya kuiandaa na kuimalizia. Nashirikiana na msanii mwenzangu anaitwa Agent Bavo. Nafikiri wengi wanaofuatilia sanaa za mapigano wanamfahamu Agent Bavo, kazi zake jinsi zilivyo. So mimi nawaambia mashabiki zetu wavumilie, na inshallah Mungu akijalia mwisho wa mwaka huu kuna kitu kinaweza kikatoka. Pia ningependa kuchukua nafasi hii kwa wale ambao wajua, licha kwamba mimi pia ni mwigizaji, mimi pia ninafanya shughuli zingine, huwa ni balozi kwenye baadhi ya kampuni.
Kwa hiyo ningependa pia kutumia nafasi hii kuambia watu au taasisi au kampuni ambazo wanahitaji mimi niwe balozi wao, nafasi ipo, wanaweza kaja wakanitumia tukaweza kufanya kazi hata kwenye matangazo, mabango, nini. Mimi niko tayari kufanya kazi na mtu yoyote yule. Yes.
Wanakupataje?
Namba za kazi ni 06 89 59 15 90. 06 89 59 15 90. Pia na namba nyingine ya Voda ambayo ni 07 56 52 86 67. 07 56 52 86 67. Pia kwenye mitandao yangu ya kijamii Instagram natumia The Giant Julius. Kwa hiyo mtu ambaye anahitaji kunifollow, kiingia kwenye Instagram yangu naandika The Giant Julius, then wanifollow. Yes.
Bwana, shukran sana kwa muda wako brother. Nimeenjoy kupiga story na wewe, lakini pia kufahamu mawili matatu kutoka kwako na vitu vingine kama hivyo. Bwana, ilikuwa ni The Giant Julius na ambaye nimekusogezea hizi hapa anaitwa Petit. Behind the camera ni JD Grapha. Pia unaweza kumcheck on Instagram, anaenda hivyo JD Grapha. Bwana, tumemaliza na tuendelee kukaa karibu na sisi kwa stories nyingi kibao, hot stories za staa za siasa, michezo na burudani na kila kitu. Bwana, we signing out.